Maji, karibu tena kwa makala ya TalkSport awamu ya pili, na kwa tunazamia masuala ya raga ambapo msururo wa Rugby Sevens utakuwa unaandaliwa hapo mwakani. Nazungumzia kwamba ni tarehe 9 Aprili ambapo Kenya imeorodheshwa kwenye kundi moja na Canada, USA na pamoja na Afrika Kusini. Wale ambao wametajwa kwenye kikosi ikumbuka kwamba ni Collins Shikoli, Zeden Marwa pamoja na Rachel Wangila, bila kumsahau Ben Salim ambao watapiga debut yao ya kwanza chini ya kuwajibikia taifa
Ya mkufunzi Innocent Simiyu.
Naam, naam.
Unajua Innocent Simiyu, licha kuwa makala iliyopita aliboronga kiasi, tukamuita, tukampigia simu, tukaongeleshana, akaongelea na Misakato, akaongea na TalkSport akisema kuwa bado muda upo na angali anazidi kufanya vizuri.
Naam. Mm.
Kwa sababu gani, Fred?
Naam.
Kile kikosi na angalau ameleta kinda wadogo, angalau pia waingie kwenye mfumo haraka haraka. Kisha kwenye hilo shajara, Canada ni timu ambayo tunaweza nyakua alama.
Naam. Naam.
USA kidogo na Afrika Kusini.
USA kidogo kuna upinzani.
Kwanza Afrika Kusini hapo Fred, hapo mimi kama mimi, unajua kila wakati mimi wasipendi kudanganya mtazamaji.
Naam. Naam.
Hapo Afrika Kusini mtazamaji, itakuwa vigumu, itakuwa mhali sana kwa Kenya kusajili hapo alama. Maanake unapoangalia katika orodha ya timu ambazo zinafanya vizuri kwenye Rugby Sevens, Afrika Kusini iko pale, Fiji iko pale, USA iko pale, Ufaransa iko pale.
Naam. Naam.
Na kama hilo kundi letu liko pale na Canada tunaweza nyakua alama. USA tujikaze, tushikane mashati.
Naam.
Lakini la Afrika Kusini nayo itabidi tumekubali jinsi watakavyosema, lakini lazima tupigane kivita.
Yaani liwe liwalo la.
Lakini unajua uwezo wako kila wakati unaposema unajua kuna katika somo kuna ile somo la hisabati.
Naam.
Unajua hii hisabati hii algebra ikikuja hii lazima taenda nayo.
Aha. Ni ngumu lakini ehe.
Lakini hii nyingine statistics ikikuja nayo nitajangana, lakini najua uwezo wangu haupo hapo.
Eh. Mm. Yaani ni ngumu lakini unajipa roho. Bado una matumaini.
Ndio hiyo sasa. Ndio sasa, lakini kila wakati kama mchezaji nasema kuwa fighting spirit ikue mbele.
Naam. Ah. Naam.
Naam, na kisha teamwork. Unajua unaweza kuwa unacheza vizuri wewe Fred peke yako. Tutumie mfano kama soka.
Mm.
Wewe unacheza kwenye safu ya kiungo, unacheza vizuri. Mimi nacheza kwenye safu ya ulinzi na boronga.
Naam. Naam.
Hakuna kitu.
Hamna. Kwa hivyo ni timu kwa pamoja na kuhakikisha kwamba matokeo yanakuwa mazuri.
Naam. Vizuri sana.
Na katika ligi ya Kenya Rugby ambayo inafahamika kama Kenya Rugby League, Kisumu Winam ilinyuka Rift Valley Russians try 34-20. Tuangazie masuala ya ile CAF ama kombe la mashirikisho barani Afrika ambapo Simba wametokea kule TZ umefanya vyema na kuweza kuhakikisha kwamba wanajikatia tiketi kwenye awamu ya robo fainali ya masuala mazima ama ya mashindano hayo. Umemaliza na wa pili kwenye kundi lao da na alama 10 nyuma ya wana RS Berkane kutokea Morocco.
Inaashiria kuwa Tanzania, hacha nizungumzie Tanzania nchi kiujumla, jinsi wanavyotambua soka na Kenya jinsi tunavyotambua soka.
Naam. Naam. Naam.
Tanzania kitu cha kwanza nataka kusema support ya mashabiki huchangia sana. Kisha hizi kampani ambazo zinawekeza kwenye ulingo wa spoti zipo, unaona, na zinaweka pale hela zao kwa sababu Tanzania wanaenzi soka sana unapolinganisha na Kenya, unaona.
Mhm. Naam, naam.
Ndio maana sasa timu nzuri kama Simba.
Hata mashabiki tu uwanjani.
Naam. Naam, Simba na Yanga ni lile debi la Simba na Yanga ukilinganisha huku Gor Mahia Leopards kidogo, utaona wale watandale wanatupika kidogo, lakini yote 9-10 ni kuwa Simba ni timu ambayo mimi naiaminia iko pale Tanzania, ni timu ambayo inaaminia na vile vilabu ambavyo ipo hapo kwenye robo finali, najua itasumbua.
Naam. Mm. Kuna tofauti. Naam. Mm. Naam. Naam. Naam.
Itasumbua tena vizuri sana, itasumbua.
Naam. Labda tuangazie baadhi ya zile timu ambazo zimefuzu ni pamoja na ile ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast, mtazamaji, pamoja na Orlando Pirates kutokea South Africa, bila kuwasahau Al Ahli Tripoli ya Libya ile.
Kutoka sasa ya ligi ukitajia Al Ahly alafu utajia pale Gor Mahia, watakwambia hapana, achana na.
Naam.
Hata utajia Tusker FC kutoka humu nchini, atakwambia Al Ahly, achana nao, acha tu wachukue alama waende nayo.
Naam. Eh. Eh. Pamoja na inakwenda kwa jina TP Mazembe. Au pia jina kubwa
Sasa hiyo ndio timu, hiyo ni inakutaka pale Kongo.
mkoa ya Kongo.
TP Mazembe unajua ni timu kubwa ambayo ishaiandaa hata mechi za kirafiki na nchi za kimataifa kule nje ughaibuni.
Naam. Naam. Naam.
Manake ni katika historia ya soka TP Mazembe ni timu ambayo inaongoza katika vilabu vya bara Afrika na ni timu ambayo inafaa iangaliwe sana kwa jicho la tatu.
Naam. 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 Naam.
Naam.
Tusonge mbele mpenzi mtazamaji, ni kwamba kwenye FKF ama FKF kaunti ya Bungoma Imeandaa makala ya kuandaandaa ama training ya wakufunzi, shughuli yenye inafanyika kwenye shule ya upili ya Bukembe ambayo imeanza leo na itakuwa inakamilika, ilianza jana kunradhi, na itakuwa inakamilika tarehe 9 mwezi huu wa Aprili. Labda ni unachukuliaje kwamba wale marefari wanatrainiwa, labda tumeona si mara ya kwanza, tumeona si mara ya pili, yani kumekuwa na shughuli ya kutrain marefari angalau waweze kuwa kwa level nzuri ya kuweza kuandaa, ya kuweza kufanya yale maamuzi yasiyokuwa na utata.
Naam. Ni kitu mzuri Fred, kwa sababu wakufunzi unapowaandaa, unajua soka lazima ukuje na wakufunzi, wakufunzi kwanza wapatie elimu, sio wakufunzi wale wa local.
Naam. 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 Naam.
Maanake lazima utakapokuwa mkufunzi mzuri ukuwe na cheti.
Naam. Aha.
Unaona kipi ambacho kitakutofautisha wewe na yule tu mtu ambaye ameokotwa kutoka pale msituni.
Kwa hivyo.
Ndio maanake shirikisho la FKF kaunti ya Bungoma likiongozwa na Caleb Amwayi ambaye ni katibu mkuu likakuja na mafunzo ambapo ni kitu moja ambapo kama sisi wapenzi wa soka tunasema kuwa sabulaga, maanake ni kitu ambapo pevu.
Naam. Naam. Naam.
Pia juzi tulikuwa pale complex wa shirikisho la FKF kaunti ya Kakamega pia likiandaa mafunzo kwa marefari.
Naam.
Unaona, mafunzo kwa marefari, mafunzo kwa wakufunzi, pia na mafunzo kwa wachezaji pia wajue sheria za ngarambe zitakuwa tena muhimu sana katika ulingo wa soka, hasa sana soka ya mashinani.
Naam. Naam, naam, naam. Naam. Naam, labda tupae juu yale mawimbi ya juu angani ambapo tunaangazia mechi za EPL ambapo hiyo jana wana Crystal Palace waliwanyuka na kuwaghadhabisha wana Arsenali kwa magoli 3 kapa. Amini usiamini mpenzi mtazamaji, yule mkufunzi wa Crystal Palace ambaye ni legendary upande wa Arsenali anakwenda kwa jina Patrick Vieira yule alisema kwamba hajutii kwamba wanawaibisha Arsenali licha ya kwamba yeye ni legendary upande ule.
Patrice Vieira. Naam. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi.
Inaashiria nini kwamba Arsenali inapata kipigo na matumaini yao ya kwenda top 4 bado yanadidimia kwa kiwango kikubwa?
Ukishapewa kazi. Unajua unapopewa kazi na unapotaka kumuua nyani usimwangalie katikati kwenye uso.
Naam.
Manake Patrice Vieira, kina Thierry Henry, kina Joe Campbell ni baadhi ya watu ambao walikuwa anamezea mate kiti cha kusimama na Arsenal, lakini jana Ngarambe iligaragazwa na Crystal Palace ikatumia vizuri nafasi zao mzuri akiongozwa na Wilfried Zaha ambaye alicheka na wako kupita kwenye tuta la penalti Andrew Ayew.
Naam. Naam. Naam.
Inaonyesha kuwa hizi timu ndogo zimejipanga. Kisha Crystal Palace mimi husema si timu ndogo. Angalia jinsi inavyokutana na Man City.
Man City uongesha sana.
Uliza Man City dhidi ya Crystal Palace atakwambia hiyo ngarambe hatutamani tena irejelewe.
Hiyo hapana. Na kufikia sasa mtazamaji, Arsenali wanaketi nafasi ya 5 kwa alama 54 hapo, alafu Crystal Palace wanachupa hadi nafasi ya 9 baada ya ushindi wa jana kwa alama 37. Waongozi ni City, bado wapo pale, hawaondoki kamwe, wana alama ngapi?
The Citizens. Ana alama 70 na
73. Naam, alafu Liverpool wana alama 72.
tatu alafu Liverpool 72.
Wale the Chelsea kunradhi ama the Blues wana alama 59. Na ile nilikuwa naongea na Cantona nikimwambia kwamba kuna fainali mbili ya kuchukua ligi na kuwania top 4.
Naam. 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 Ndi vizuri. Hata mimi nilimwambia kila wakati. Unajua katika EPL kama kuna kivumbi kikali, nambari ya kwanza na nambari ya 4.
Naam. Naam.
Maanake angalia Tottenham Hotspur baada ya kumlabua Newcastle akatinga pale nafasi ya 4.
Naam. Naam.
West Ham wako pale wanasonga. Manchester United pia wako pale wanataka kusonga. Arsenal pia wako hapo wanataka kusonga. Ndio maana yake nakwambia nambari ya pili hii, nambari ya tatu hii Chelsea, hatuna nayo mambo.
Naam. Naam.
Lakini nambari ya kwanza pale, iwapo Man City atalala asubuhi aamke kesho ajikute kuwa atanasinzia, Liverpool atakuwa hapo mbele.
Naam.
Na iwapo Arsenal jinsi alivyolala hivyo jana, anapoamka anaangalia Tottenham Hotspur ako hapo mbele. Ni kivumbi kwenye EPL.
Ni kivumbi. Na kwingineko kule Serie A jana AC Milan iliandikisha sare tasa na wana Bologna wale, alafu ikakuwa kwamba matumaini ya AC Milan, yani pengo kati ya viongozi ya AC Milan na Napoli likazidi kukua kidogo, kwamba ile sare inawabakisha pale nafasi ya kwanza na alama 67. Napoli ni wa pili, Inter Milan ni wa tatu, licha kwamba wana kiporo cha mechi moja kunradhi. Na labda unasemaje kwamba AC Milan inafanya vyema ama tuseme kwamba labda Napoli itakuwa na chupa nafasi ya kwanza?
Labda tu Fred, labda tutakuwa tunarejelea na hiyo kwa sababu pia mwelekezi wetu naye anatuambia pia tuende mapumzikoni kidogo tu kwa kiduchu.
Naam. Naam.
Alafu labda tutakaporejea tuanzie na pale Serie A.
Naam, mtazamaji usiondoke, maana tunarejea kwa awamu ya mwisho, awamu ya tatu ya mwisho ya TalkSport.
Maana pia.
Sikwende mbali.